Na kila ninapofika mahali hapa huwa pamoja na mambo mengine nafanya tathmini yangu mwenyewe binafsi kwa maonesho ya mwaka husika na mwaka uliopita. Nataka niseme kwamba mwaka huu mambo ni moto moto, maonyesho yamefana sana, mpangilio ni mzuri sana na hongereni mno. Na ni matumaini yangu kwamba mwakani na miaka inayofuata yatakuwa mazuri zaidi. Ndugu viongozi na wananchi wenzangu, kama ilivyo desturi, nilipowasili hapa katika viwanja hivi, nilianza kwa kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho na kujionea shughuli mbalimbali za uzalishaji katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Nimetembelea banda la vijana wabunifu pamoja na banda la kampuni ya mbolea kutoka Urusi na kujionea matumizi ya teknolojia na ubunifu katika kuongeza tija. Nimefurahishwa pia na vijana niliowakuta au niliokutana nao ambao wameonyesha uthubutu wa kutumia maarifa na ubunifu kutatua changamoto za uzalishaji katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa ujumla, maonyesho haya tunayoshuhudia ni sehemu tu ya mengi mazuri tulionayo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji wetu kote nchini. Katika banda la vijana nimekutana na vijana wabunifu waliounda drone au ndege nyuki ambayo kazi yake ni kumwagilia au kupulizia mazao. Hii ndege wamefanya wenyewe, lakini chini ya ulezi na mafunzo kutoka shirika la AGRA. Na katika kuwakuza aliomba tumwongezee kimtaji ili aweze kujenga ndege kubwa zaidi. Aliyojenga inaweza kumwagilia robo eka, lakini akijenga kubwa zaidi ambayo itabeba kama lita 10 za dawa ataweza kumwagilia eka nzima. Kwa jitihada niliyoiona pale na nguvu iliyowekwa na AGRA na ubunifu wa vijana wale, nimekubali kutoa mtaji ili ajenge ndege nyuki ya kwanza na tuione kama inafanya kazi. Ikiweza kufanya kazi vizuri, basi serikali itamwongezea na imkuze ajenge nyingi zaidi na vijana wenziwe, ili wakulima sasa badala ya kubeba yale ya mgongoni na kupuliza hivi, warushe ndege nyuki zikapulize mazao.